Kwa hoja hii ambayo tumeanza nayo, naomba tubaki kwenye hoja hii kwa sababu ni hoja ambayo ni ya msingi na kama taifa ndio kitu ambacho sasa hivi kipo. Yaani ukizungumzia mambo mengine watu wote watakushangaa huu ana matatizo gani. Baada ya kilichotokea Oktoba 29 tume iliundwa na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Baada ya tume kuundwa ikatoa majibu. Kuna mapendekezo yalitolewa mle ndani, kuna hoja zilitolewa mle ndani, visababishi, vichochezi mpaka kilichotokea Oktoba 29. Mapokezi yako yalikuwa ni yapi? Na hoja zipi za msingi ambazo uliziona mle ndani na hoja ambazo zinatakiwa yani tunasema zilitolewa na tume ambazo unaona kabisa hii hapana, ina kigugumizi. Karibu sana.
Msimamo wangu hauendi mbali na msimamo wa chama.
Ndio.
Chama kinamtuhumu kwamba muundaji wa tume ni mtuhumiwa. Kwamba hakuwa na sifa za kuunda tume hiyo. Kwa hiyo from day one tume ilivyoundwa tayari kulikuwa na mgogoro. Hii tume ukiibariki wakati wengine hawaungi mkono inakuwa ni shida. Katika nchi yetu mauaji haya ni ya kihistoria. Hatujawahi kupata shida kama hii. Ni mauaji makubwa. Makubwa sana. Haya mauaji yaliyotokea ni makubwa sana. Kuna maiti hazijaonekana, kuna maiti hazikuzikwa, kuna watu wengine walienda mochwari wakiwa hai, kuna mambo ya ajabu ya hovyo yaliyotokea. Na hii ndio ilinipa tafakuri mimi kuangalia hatima yangu ya kisiasa baada ya mauaji haya makubwa. Ukimsikiliza Mheshimiwa Jaji Warioba anasema hata wale waliokufa tulivyokuwa tumeshambuliwa na Idi Amin hawakuwa kiwango kikubwa kama hiki tulichopoteza.
Kagera, vita Kagera.
Kwa hiyo hili jambo sio dogo. Na ninashangaa kuna wanasiasa wengine wanaliona kama ni jambo dogo tu la kufukia fukia. Tusiposimama kuzungumzia uhai wa Mtanzania na jukumu la serikali yoyote iliyoko madarakani na chama kilicho madarakani duniani kote ni kulinda usalama wa taifa. Yanapotokea mauaji kama haya sio jambo dogo. Kwa hiyo nachotaka kusema, tukizungumzia hii tume pamoja na mapungufu mengi ambayo wataalamu wa kisheria na wabobezi wameyasema, ukimchukua hata yeye mwenyewe Othman Chande aliwahi kuwa kwenye tume kule Sudani. Kwani yeye alienda kule ni Msudani? Si ni Mtanzania? Kwa nini alienda kule? Na ndio maana vyama vya upinzani, Chadema hasa, inasema ili tupate uhalali, kwa sababu serikali hii tunaituhumu kwamba yenyewe ndio imesababisha, kwa nini tusiite vyombo vya nje? Kama ni maliziano tuwe kwenye balance, wale waliohusika wachukuliwe hatua, kwa sababu hili sio jambo la kawaida katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi sana, lakini tunaamini kama ile ni danganya toto na kufunika kombe mwanaharamu apite, alafu tuendelee business as hiyo, kitu ambacho kwa mtazamo wangu kama kweli tuna dhamira ya kweli ya kusonga mbele, hili jambo sio dogo, na ilipaswa Watanzania wote tulipigie kelele bila kujali hata itikadi zetu za vyama, kwa sababu waliokumbwa na misiba na msiba huu hawakuwa watu wa chama kimoja, hawakuwa watu wa kada fulani. Kila mahali msiba huu ulitugusa. Kwa hiyo kunyamaza, na moja ya kitu ambacho nilisikitishwa sana nilivyokuwa Chama cha Mapinduzi, unajua nchi hii rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuna wakati mambo yanayofanyika yanafanyika kama serikali na chama kinabaki kama chama. Nakumbuka wakati ule Nape wako na Kinana waliwahi kusema kuna mawaziri wengine ni mizigo. Wao waliongea kama viongozi wa nini? Wa chama. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuisimamia serikali. Lakini tulipofika sasa hivi hata chama chenyewe cha Mapinduzi huwezi kumuona mtu anaweza kusimama kwamba hili swala ni la serikali, hebu tunataka serikali fanye nini? Itupe majibu katika jambo 1 2 3 4 5. Na hii ni hatari sana. Sasa tukinyamaza, siamini kwamba wana CCM wote walifurahia mauaji haya. Lakini je, tamko la chama kulani, kupinga, kukemea na kuitaka serikali itoe maelezo ya kina kuhusiana na mauaji haya, hakupatikana hata mtu mmoja. Lakini kama vile haitoshi, chama kinapokosa kutimiza majukumu yake ya kichama, dola inachukua nafasi. Na dola ikichukua nafasi kunakuwa hakuna lubricant, kwa sababu politician ni lubricant anayesimama kwenye majukwaa anawapa hope wananchi. Ukitumia vyombo vya dola vyenyewe visimame, vitoe majibu, vifanye kazi, kutakuwa na msuguano, kutakuwa ni ngumu. Ndio maana tunahitaji a politician ambaye ni lubricant lakini anatoa hope, kitu ambacho Chama cha Mapinduzi naona hilo swala sasa ni kama limeachia. Kwa hiyo tukizungumza mauaji hapa, hiki ni kilio cha Watanzania wote, sio kilio cha itikadi.
Sikiliza bana, Hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.